Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu kunako Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, thank you ama kwa heli ndiyo ambayo inaendelea kutawala katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi bwana, safu yao ya ulinzi imekwenda kubomoka leo. Msukuma mmoja hivi kitasa wa maana amepewa Wabejagete. Kisukuma anasema asante sana Wabejagete.
Wabejagete.
Hatari kweli kweli, unajua eh. Bwana, hii ya kuagwa kila mtu kinyumbani kwake, mimi nimeipenda mno.
Ya, ubunifu mkubwa sana.
Unaelewa vizuri eh? Ubunifu mkubwa mno nimeona pale Wabejagete mpaka tukamuuliza cameraman wa Data Sports bwana Brian James, yeye ni Msukuma.
Sahihi. Obrigado. Msukuma.
Tukamwambia bwana, ndugu yetu, hii Wabejagete inamaanisha nini?
Yes.
Akatupa maana ya Wabejagete. Lakini kubwa sasa tutakwenda kutazama hizi thank you zinavyokwenda kuiboboa safu ya ulinzi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Simba.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kabla hatujazungumza chochote, Yusuf Katalambula, iko habari njema mno hasa kwa wakazi wa hapa Dar es Salaam Yusufu, watu wanajenga alafu nyumba zinaharibika kwa muda mchache mno, nyumba zinapata fungus, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Ipi hiyo? Okay. Sasa kwetu maeneo ya Mburahati kule kwenye chemchem za maji hivi.
Rangi, yani nyumba zinabanduka banduka rangi, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Lakini pia yani kuna zile chumvi lakini magadi. Kwa hiyo nyumba unakuta ieleweki, nyumba ina miaka 3 kama miaka 10, rangi inabanduka chini huku pana mamonyoka ile, umeelewa vizuri eh?
Sahihi. Ewa. Mamonyoka Yes.
Lakini sasa suluhisho limepatikana.
Masiala.
Aha, Katalambula, Kipingo Enterprises bana, hii ni kampuni ambayo inajishughulisha na vifaa vya ujenzi, ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya nini vya ujenzi, lakini pia ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora mno inaitwa Kipsil Finish PVA.
Ndio. Okay. Vya ujenzi. Hiyo bidhaa ipo vipi kwanza?
Hiyo bidhaa sasa ni kama vile unavyoona unavyonunua ule unga wa kuskim, lakini yenyewe inapatikana kwenye matilio ya maji. Unaelewa vizuri eh?
Aha. Ndio.
Ukipata Kipsil Finish PVA unachanganya na sementi, alafu unakwenda kuskim zile sehemu ambazo zimeharibika, labda kama zimeathirika na fungus ya ukuta ile.
Ndio. Zimeharibika.
Lakini pia wale wanaojenga nyumba za kisasa wanasema bati inafunikwa na bati haili nyingi, alafu baadaye zinavuja bwana, huko ndo watu wanapoumia.
Inafunikwa inavuja. Kweli.
Sasa ukipata Kipsil hii unakwenda unaziba kwenye ukuta, nimezibishia bati, kuna ukuta mle, unapiga ile,
Inakuwa kama gundi fulani tu.
yani umemaliza. Ukipiga Kipsil Finish PVA umemaliza, hiyo nyumba haitavuja tena.
Okay.
Watu wanalalamika ule mjengo unavuja, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kupitia Kipingo Enterprises bwana, wamekwenda kutatua hayo matatizo. Kwa hiyo jitahidi kuambia majirani zako ili waweze kupata hiyo bidhaa kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kama itoshi, wewe unaweza kuulizwa wapi wanapatikana bwana.
Wanapatikana wapi? Ndio.
Mabwe Pande, karibu na njia panda ya polisi. Ukifika hapo bwana, utakuwa umefika Kipingo Enterprises na utapata Kipsil Finish PVA.
Aha. PCA. Namba si ipo chini?
Na namba ipo.
Tawapigia. Tawapigia tutapata dawa.
Kisima chako, kisima kinavuja, umeweka labda paa yako ya zege inavuja ieleweki, umeelewa vizuri eh?
Hadi kwenye kisima?
Ukuta unaharibu, fungus unaharibu ukuta wako, ukuta ueleweki na banduka banduka, chini kiuno kimeisha, unalala kwa mawazo, unasema kesho nyumba itabomoka.
Ndio.
Wanamaliza Kipingo.
Kushne.
Ndio bana, tukiachana na Kipingo sasa, maana watu washatuelewa. Unajua kwa nini nimezungumza kwa muda mrefu juu ya Kipingo? Nyumba ni maisha.
Na bidhaa ni mpya.
Ndio.
Sahihi.
Sasa tutazame katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaendelea kutoa thank you. Leo kitasa cha boli, Mtanzania huyu mwamba kutoka Mwanza. Umeelewa vizuri eh? Amepewa thank you, wenyewe wamesema Wabejagete.
Wabejagete.
Alistahili kupata hii thank you kwa jinsi ambavyo ameitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini hasa ambacho unakiona kama mtazamo wako Yusuf Katalambula?
Kwangu mimi kwa asilimia 93 amestahili kupewa thank you.
Ndio.
Sijaweka asilimia 100 kwa sababu kuna faida moja tu ambayo amekuwa nayo Kennedy Juma ambayo amewazidi masenta back wote ambao wapo katika klabu ya Simba Sports Club.
Ndio. Okay.
Tunajua mpaka sasa Simba ina Che Malone, ina Henock Inonga, ina bwana mdogo huyu Hussein Kazi, lakini pia kwa wakati huo pia yupo yeye mwenyewe Kennedy Juma.
Ndio. Ndio.
Mara kadhaa tumeona hawa wote wakipishana. Kennedy amewahi kucheza na Che Malone, Kennedy amewahi kucheza na Henock Inonga, lakini Hussein Kazi naye amewahi kucheza na hawa wote.
Yes.
Ukiangalia kila mmoja ana faida yake, lakini kwa kuangalia ubora unamchukua Che Malone pamoja na Henock Inonga, wamekuwa bora zaidi ya wale wawili.
Yeah.
Lakini unajiuliza ni nani ana kitu special? Kwa Che Malone unaweza ukasema upo special kwa sababu ana confidence, ana tackling, yupo vizuri sana, lakini pia katika winning duel naye yupo vizuri sana.
Yes.
Ukija kwa Henock Inonga naye hahitaji kumuelezea sana kwa sababu wengi wameona ubora wake, naye tackling, confidence, lakini pia uwezo wa kuhamisha mipira kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, anaita high ball, amekuwa akifanya vizuri sana. Ukija kwa bwana mdogo Hussein Kazi, yeye amekuwa akijituma sana, ingawa pia kuna baadhi ya vitu anavikosa kutokana na umri wake na kukosa experience, lakini ana room kubwa sana kuendelea kujifunza kuwa bora zaidi.
Yes. Okay.
Ukija kwa Kennedy Juma, amekuwa akifanya makosa kadhaa, lakini Kennedy Juma ana kitu special ambacho hawa wengine watatu hawana.
Okay.
Kitu chenyewe ni kucheza vizuri mipira ya angani.
Ndio.
Ukiangalia Simba akiwa anapigiwa kona, akiwepo Kennedy Juma mara nyingi sana anakuwa hapo safe, kwa sababu Kennedy Juma ana uwezo wa kupiga mipira ya header ukatoka hadi nje ya box, jinsi gani alivyokuwa ana uwezo huo. Lakini ukija katika football haiwezekani, yani kitu chako kimoja tu ndio kikufanya tuendelee kukuvumilia.
Yeah. Kubaki na wewe.
Yeah. Ndani ya miaka 5 akitokea Singida United kuja Simba Sports Club mpaka hivi sasa miaka 5 amedeliver baadhi ya vitu vimeonekana, Simba amenufaika naye.
Yes.
Lakini pia kwangu mimi hii thank you ya Kennedy Juma ina faida kubwa sana kwa Kennedy Juma kuliko hata watu ambao wanaona kama Simba wamefaidika sana, kwa sababu ukiachana masuala ya pesa na nini hayo tuweke pembeni, kwa sababu mara zote mikataba yao haiwe open, hatujui hata kitu gani ambacho alikuwa analipwa.
Yeah. Okay.
Lakini ukiangalia kwa game time ni wakati wa Kennedy Juma kuweza kuondoka Simba Sports Club, kwa sababu hivi sasa tu hao ambao wapo huoni mtu akipanga first 11 yake akamweka Kennedy Juma, lakini bado nasikia zipo taarifa kwamba Simba anamtaka Anthony Trabitra kutoka ASEC Mimosas.
Yes. Kutoka ASEC Mimosas.
Unaona kabisa bado anaenda kudidimiza nafasi ya Kennedy Juma.
Na kama mambo yanaenda vizuri kitasa kinatua iki kutoka ASEC Mimosas.
Kinatua. Yes, kwa hiyo jitu mwitu.
Na jitu mwitu kweli kweli kama Kennedy vile vile amejaa.
Sasa ya uwezi ukawa naye mtu kama off bado tena ukawa na Kennedy Juma. Kwa hiyo lazima mmoja aondolewe katika hiyo nafasi.
Yes.
Kwa hiyo Kennedy Juma kwake ni faida, kwa sababu tumeona mara kadhaa naye alikuwa akiitwa katika national team kwa muda ambao alikuwa akionekana. Kwa hiyo Kennedy Juma, zipo timu ambazo mimi naamini anaweza akaenda akawa first 11 akarudisha ule ubora wake aliokuwa nao wakati upo Singida United, ambapo Simba Sports Club wakamuona akaendelea kupata game time na pengine labda akarudi kwenye ubora tukamuona naye tena akaenda timu zingine katika kile ambacho anakihitaji, kwa sababu ni ngumu sana kwa Kennedy Juma kwenda labda timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba haiwezekani, ni ngumu kutokana na kile ambacho alikionyesha akiwa na Simba Sports Club. Pengine labda mara kadhaa tunaona wachezaji wa hawa huwa wanaenda katika timu za madaraja ya kawaida.
Yes.
Kuna timu kama Coastal Union wameenda kimataifa, kuna timu kama Singida Black Stars, timu kama Namungo na zingine, anaweza akaenda akarudisha kiwango chake, tukamwona tena akarudi katika timu kubwa.
Yes. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi Kennedy Juma alikuwa anahitaji zaidi kuipata hii thank you, kwa sababu nafasi yake imekuwa finyu katika kikosi cha Simba. Lakini pia Simba nao walikuwa wanahitaji kupunguza mchezaji huyu ambaye amekuwa akipokea mshahara lakini amekuwa hatumiki sana, naye aende katika malisho mengine, waone Simba pia wanaweza kumreplace nani katika hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni win-win situation. Simba amefanikiwa kumwacha, lakini pia na yeye Kennedy Wilson Juma naye amefanikiwa kuachwa, anaenda kuongeza kile ambacho kilikuwa kimepungua kwa kukaa benchi, na pengine labda tunaweza tukamwona akarudi katika ubora wake.
Yeah. Sawa, lakini kwa wewe ambavyo unamtazama Kennedy Juma, ni kweli anaweza kwenda kupata changamoto sehemu nyingine na akarejea kwenye klabu kubwa kama Simba, labda kulingana na umri wake, kweli nafasi hiyo bado ipo kwake?
Ina depend. Ujue mimi siamini sana kwenye umri, kwa sababu wakati Saido Ntibazonkiza yupo katika klabu ya Young Africans, Yanga anamwacha, watu wengi wakasema kwamba umri wake umeenda, alikaa nje muda mrefu, babu akaenda Geita Gold nusu msimu tu, karudi wapi?
Okay. Ndio. Babu. Simba miwili, mara moja, mara mbili kwenye klabu yake, yes.
Na akacheza misimu mingapi? Na akawa top scorer mara ngapi? Mara mbili wa Simba, top scorer wa Simba. Lakini nani yani kwenye klabu ikawa mara moja.
Lakini ile kwa ujumla mara moja. Ndio.
Basi hata Kennedy inawezekana.
Ndio. Bwana ni Wabeja Gete ambayo imepewa mwamba huyo bwana kitasa kweli kweli, Msukuma, na ndio maana ameagwa hivyo Kisukuma Wabeja Gete.
Wabeja Gete.
Ndivyo ambavyo naweza kusema hivyo. Kennedy Juma rasmi hatokuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakachoshiriki kwenye mashindano kadha wa kadha msimu mwaka 2024 2025. Huyu ni Mtanzania mwenzetu na miongoni mwa mabeki ambao wamepita kwa kipindi kirefu, miaka 5 si haba, katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Yeah.
Kwa kutazama labda replacement yake ndani ya wazawa, nani anaweza akawa replacement sahihi? Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mzawa, maana Inonga inasemekana replacement yake huenda akawa Trabitra.
Anton Sabitra, yes.
Yeye unamwona mchezaji gani ambayo Simba wanaweza kumchukua akaja pale mchezaji wa ndani anaweza akaziba vizuri gap lake na mwisho wa siku kufanya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuwa bora zaidi? Katala.
Kwa maono yangu kumreplace Henock, kumreplace Kennedy Juma unahitaji uchukue mchezaji mwenye faida mbili, kama ana moja na mbili.
Yes. Yes.
Moja awe ni experience player, ama la basi umchukue mwenye umri mdogo ambaye mnajua atakuja kuongeza kitu, kwa sababu Kennedy Juma ni mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kumreplace mchezaji wa benchi ni ngumu sana, kutumia gharama kubwa sana.
Ndio.
Gharama itatumika kumreplace ni Henock Inonga, ndio anaweza akatumia pesa nyingi, lakini Kennedy Juma sidhani kama anaweza akatumia pesa nyingi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo replace yake unaweza ukamtumia ukamchukua mchezaji mdogo ambaye unajua hii ni potential, baada ya muda kadhaa anaweza kaja kufanya makubwa.
Ndio.
Kwangu mimi namuona Lameck Lawi ni beki sahihi sana kuja kurithi nafasi ya Kennedy Juma.
Okay.
Lakini chengine nimekuambia experience. Kwangu mimi naona Bakari Nondo Mwamnyeto ni mtu sahihi ambaye anaweza kureplace nafasi hiyo.
Yeah.
Mbali na hao kwa Tanzania sijaona, ni dola kubaki.
Ndio, tumekuwa mchokozi sana hapo kumaliza kwa Bakari Nondo Mwamnyeto Katala.
Kwa hiyo
Lakini pia kuna taarifa za kushtua juu ya Lameck Lawi ambayo umemzungumza.
yes. Yeah.
Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo mpaka sasa, maana kwenye usajili huwa siwezi kupepesa macho. Simba wamemalizana na yule beki, lakini bado viongozi wa Coastal Union wenyewe kuna sintofahamu.
Ndio.
Kuna watu wanasema kwa nini mnamuuza huyu kinda ambaye tunaamini kwenye mashindano ya kimataifa atakwenda kutusaidia. Na nzuri zaidi kwenye timu ya Coastal Union wale Ben Slum unafahamu wamerejea tena, na wale wanataka wawe wadhamini wa Coastal Union kwa msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya kimataifa, bidhaa yao katangazike.
Nawapata.
Wanataka kuwekeza nguvu ya kusajili wachezaji, na inasemekana wameanza na bwana mdogo kumwambia urudishe ulichopewa ili uendelee kusalia katika timu hii ya Coastal Union.
Sasa cha kushangaza, umeona kocha mkuu wa Coastal Union ana leseni ya CAF ambayo anaweza kumfanya akasimama kwenye benchi katika michuano ya CAF Confederation Cup.
Yes. Ndio.
Zipo taarifa kwamba Juma Mgunda huenda akaenda Coastal Union kwa sababu leseni yake inamruhusu.
Ndio.
Sasa wanapewa Juma Mgunda, huyu Abeja nani?
Na inasemekana huyo alipewa pia Wabeja Gete.
Abeja? Abeja Gete naye anapewa kama kifungashio, afu Lameck Lawi wanabeba mkubwa mkubwa.
Naye anaenda pia. Anakuja unyamani. Bwana hapa Simba na Coastal Union watu hawajui, lakini sisi tunaofahamu vinavyoendelea, unaweza kuona kama vile kuna comedy fulani hivi.
Wanaofanya.
Ni hatari ujue vitu eh.
Hatari. Hatari ukipata chimbo unalitumia vizuri.
Bwana yeah.
Hata hawa ndugu zako hawa Mamelodi Sundowns wana chimbo lao kule South Africa.
Yes.
Kina SuperSport hao.
SuperSport bwana pale kama vile mwembe wa uani wanaenda wanachuma.
Kila kiona wanabeba. Wanachukua tu 6 7, wanachuma wanachukua.
Ndio.
Sisco Simba kuna Waluguru pale.
Yes.
Ikitokea kuagwa mnawaaga vipi?
Hiyo nitakupa baadaye.
Italipa
Bwana ni Yusuf Katalambula huyo, tulitazama wa Beja Gete aliopewa mwamba kweli kweli, kitasa cha maana, mutu ya watu Kennedy Juma Wilson, hakika hatakuwa tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni rasmi kama ulipata kuiona hapo. Brian James amepitisha mara kwa mara ili na wewe ujionee hiyo Wabeja Gete kutoka kule Usukumani. Ndugu zetu, hakika mmetisha kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wakati tunazungumza nguvu kubwa tulikuwa tunapewa hapa na Tan Nice, ni kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusambaza pool table nzuri za kisasa. Biashara yako inahitaji pool table ili uendelee kutengeneza maokoto zaidi, basi waone Tan Nice bwana, kwa gharama nafuu mno unapata pool table nzuri na ya kisasa, na uzuri zaidi pool table zinapatikana kwa bei tofauti tofauti kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata kitu bora, kitu bomba, nafsi inapenda. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa bwana Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera msukuma mwenyewe Brian James Mzee wa Wabeja Gete, lakini bila kusahau tulipewa nguvu mno kwenye hiki kipindi na Kipingo Enterprises. Kwa heri.